Niwaeleze wachimbaji, mnayo changamoto kubwa ya kuacha njia sahihi na kutafuta shortcut ya maneno ya kukufurahisha. Wakati nasoma shule, kuna lugha inaitwa the language of marketing, lugha ya biashara. Unakuta mtu ameandika hapa ni vunja bei, tunauza friji kwa bei ya vunja bei. Unavutiwa na hapo kaneno vunja bei, ukiingia bei unakuta kwa kweli ni kubwa kuliko ambaye hajaandika vunja bei. Sasa na watu wa madini wako hivyo, wako bize kutafuta mtu ambaye atakupa lugha ya biashara wakati anakutoa kwenye mstari wa kusimamia sheria. Niliwahi kuambia mahali fulani, na hapa naomba nirudie. Ukiona kuna kiongozi wa aina yoyote, ukiona una rafiki wa aina yoyote anakuambia kutenda jambo ambalo utaruka kipengele fulani cha kisheria, huyo mtu kwa kweli anakutakia matatizo kesho na wala hatakuweka. Naomba nirudie sentence. Ukiona kuna kiongozi wa aina yoyote, awe mkubwa awe wakati awe mdogo, na kwenye Wizara ya Madini hata kama ni waziri, anakuambia hili achana nalo, tutaangalia namna ya kulifanya. Kwa kweli anachofanya anakuahirishia tatizo. Tatizo hilo litakuja kuibuka, yeye hayupo na wala hajulikani yuko wapi na hutamtafuta. Kwa maneno mengine nasema hivi, usipofuata sheria hata kama ni nukta moja, utasumbuliwa na watoto wadogo sana. Atakuja afisa wa kawaida kabisa, na kwa kweli hata dereva wa bosi atakupiga mkwara, utatetemeka, kwa sababu ndani ya moyo wako unajua kuna kakipengele nilikaruka. Sasa huduma pekee ambayo tunaweza tukawapa wachimbaji wa Tanzania ni kuambia ukweli, hata kama sio lugha ya kibiashara, kwamba hili linawezekana, hili haliwezekani. Na mimi nimechagua hilo fungu la kusema ukweli, hata kama unakera. Ni bora uchukiwe kilomita 1 halafu mtu aje akufurahie kilomita 100. Nchi hii ni yetu wote. Arusha, ameeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ameeleza mwenyekiti wa Tume ya Madini. Katika eneo ambalo mimi nikileta operation siku hiyo hiyo unaanza kusoma kwenye mitandao ni Arusha. Mabingwa wa kusema wako Arusha, mabingwa wa kuzua wako Arusha. Wako wanaochimba, wako wanaochimbia mfukoni, wako wanaochimbia baa. Wote wamejiita jina moja linaloitwa wachimbaji. Mafundi wa kusema wanasema hata wasichokijua. Na ukiwakuta kwenye vijiwe wanahubiri injili ya mbingu ambayo wao wala hawajawahi kwenda na wala hawawazi kwenda kwenye mbingu hiyo. Lakini wanasikilizwa kwa sababu wanazo network zao, kwa sababu wana historia na rekodi huko nyuma waliwahi kusikilizwa, wanadhani haki hiyo wanayo milele na milele. Wamepotea sana na wahurumia sana. Kama kuna kitu nawaombea, nawaombea jambo moja tu. Mjue nchi hii imebadilika sana. Zile zama za mimi hunijui mimi ni nani zilipendwa. Kuna watu serikalini alikuwa anaweza kuambia hunijui mimi ni nani. Wakati mmoja nilikuwa na rafiki yangu, nitawapa mchapo mmoja, sio mzuri lakini nitawapa mchapo mmoja. Tuko mahali fulani tunakula. Wakati tunakula kuna kiongozi mmoja sitamtaja, lakini rafiki yangu. Miaka ya nyuma hapo katikati. Mungu wa Yakobo. Haya.
Mungu wa Israeli.
Wakati tunakula pale, yule kiongozi, kale kabinti kalikuwa kanapita, leta maji ya kunawa, kanachelewa. Kakichelewa analalamika, huyu mhudumu, huyu mhudumu gani huyu? Nikamwambia ndugu yangu, si maji ameshaleta, tunawe tule, tuondoke, usitafute maneno na watu. Baadaye akaona kama kanamdharau, akakamwambia, wewe binti njoo hapa. Hivi unanijua mimi ni nani? Kale kabinti kahudumu. Huwa wanatunani wamefunga hapa, kuna kamfuko. Kakaingiza mkono kwenye mfuko, kakatoa noti ya shilingi 10,000. Kakaiangalia hivi, kakaigeuza hapa, kakaiangalia, kakamwambia sioni sura yako hapa, kwa hiyo mimi sijui wewe ni nani. Wako watu hata kwenye sekta ya madini walikuwa wao wana nguvu, wanaamini wana nguvu kuliko serikali, na kwamba wao wana uwezo wa kutoa maelekezo kwa serikali na serikali ikatii. Sio zama hizi za Dr. John Magufuli. Na mimi wanawaambia si lazima watu wote wachimbe madini, si lazima, na wala hakuna mahali imeandikwa. Ni bora ubakize wachimbaji 10 wanaofuata sheria Kuliko kuwa na wachimbaji 1000 kazi yao wao ni kuchimbia mdomoni na kugonganisha maneno. Niwaombe wana Arusha, tumeshabadilika sana. Na mimi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nasimama hapa kwa ujasiri na furaha. Arusha niliyoikuta mimi, kwanza nikiwa mwenyekiti wa kamati ya madini na baadaye nikiwa naibu waziri na baadaye waziri, wachimbaji wake waungwana sio kama wale niliowazoea kuwaona miaka ya nyuma. Hawa wakiwa na jambo watapiga simu. Na mimi nimeweka wazi na wenzangu wizarani, hatupuuzi simu ya mtu. Tutasikiliza. Za kweli tutasikiliza na za uongo tutasikiliza. Zote utasikiliza. Na wala msione aibu, wewe leta taarifa ulionayo, sisi tutaichakata, ila usitulazimishe namna ya kuchukua hatua. Maana katika uongo humo ndani kuna hata 1% ya ukweli. Huwa nawaambia hata saa mbovu kuna wakati fulani kwenye siku inasema ukweli. Kama iliharibika saa 4 na dakika 10, ikifika saa 4 na dakika 10 hiyo saa inasema ukweli hata kama ni mbovu. Kwa hiyo tunapata taarifa nyingi na hizo taarifa zinaleta usumbufu. Muhimu ni zile taarifa usizitumie mechanically kusumbua watu na kunyanyasa watu na kwenda kutesa watu kwa sababu ya ugomvi wa watu. Serikali itafanya kila inaloweza kuondoa urasimu wowote uliopo ili kufanya hii biashara iwe biashara rahisi kwa Watanzania. Tunataka tuvutie wageni kutoka nje waje wanunue madini yetu kwa haki. Waje wanunue madini haya na wapeleke kwao wakiwa wanajua wanatoka kwenye nchi ambayo ni nchi ambayo ya amani. Kuna matukio yanaweza kutokea, tukio moja lisije likaonekana kama ndio matukio ya watu wote. Hata tukio la juzi lililotokea, watu hawajui hili jambo. Tumepewa taarifa, tumelifanyia kazi kwa muda wa wiki 2. Na kama pengine watu wasingedhulumiana, wala mimi nisingejua, na wala msimlaumu afisa madini, wala msimlaumu yoyote. Anayemlaumu anilaumu mimi, mimi ndio nilimuelekeza afisa madini. Wageni wale nendeni Mount Meru ni hapa. Walivyokuwa wanakuja broker wenyewe wanaouza madini wanatuambia, wanaleta huku wanauza, na wana mwenyeji anayewapelekea. Kesho mnataka nionekane waziri bogus? Siwezi. Nitachukua hatua hata kama ni mgeni. Nitakachofanya cha tofauti ni kwamba mgeni awe treated kiugeni ugeni. We are sorry. I think the way you are doing this is not proper. Please come here. Ataenda polisi ndio kama wengine. Kwani Mtanzania akifanya kosa huko nje anabembelezwa? No, no, let's be fair. Kilichotokea Arusha wakati ule, RMO na kupongeza, ulifanya kazi yako vizuri. Na mimi nashukuru kwamba wale wahusika wote, tena wengine walinipigia simu wakaniambia, bwana, hatukujua, tunaomba utusamehe. Broker amedhulumiwa, wanadaiana muda wa wiki 2. Tumeanza kufuatilia nyendo za huyo mtu ambaye ndio mwongoza wageni. Tumejua ukweli na baadaye tukaweka mtego, wala huyo asingeota. Kwani kwa nini walivyoingia tu ndio walikwenda kukamatwa? Nafikiri tulikuwa tunakurupua jamani. Hapana. Tulikuwa tumefanya homework yetu. Na kwa sababu sisi hatutaki kutesa watu, wakalala ndani. Kesho yake nikamwambia Remo waandike maelezo ya kwamba hawatarudia. Na wale wageni wakaruhusiwa, na siku ile walikuwa na ndege, walikwenda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hakuna mtu aliwasumbua. Naomba nichukue nafasi hii niwapongeze sana vyombo vya ulinzi na usalama Arusha kwa wepesi wao pale kunapotokea jambo. Ieleweke, wanaokuja kununua wageni ni wengi. Hilo sio tukio la kwanza. Kwani mliwahi kuona mwingine amekamatwa huko nyuma? Situambiane ukweli, mliwahi kuona mwingine amesumbuliwa huko nyuma? Ni hilo tukio kwa sababu na lenyewe lilitokana na ninyi. Na kingine ambacho mnapaswa muelewe wachimbaji mlio humu ndani, usiamini mtu. Usiamini mtu. Mimi mwenyewe dereva wangu simwamini, msaidizi wangu huyu simwamini, na wao hawaniamini. Mkifika kwenye nchi hamwaminiani hivyo kwenye mambo ya ovyo. Ukitaka kufanya jambo unaangalia Zelota ananiona hapa, unaahirisha, ujue mnaenda vizuri. Mnafanya dili zenu, anatokea mmoja anapiga simu pembeni, tunaota sisi. Kwani mimi sijui kuna Wachina hapa waliwahi kuuziwa madini feki, wakaenda kule wakakuta yako feki, wanarudi wanatafuta mtu aliyewauzia. Tukamwambia kwanza, uliyanunuaje madini? Ulinunua nje ya soko. Lakini kati yenu watatu mlipokaa, yuko mmoja mtu mwema na ambaye nafasi yake mbinguni imewekwa kwa uaminifu wake.
Anasema ukweli wakati wowote. Msiaminiane. Na ili uwe na amani, usihangaike kufanya vitu vya kificho, njoo hadharani. Mmeuliza maswali hapa, mwanasheria wangu alikuwa anawajibu kisheria, mimi nitawajibu kisiasa, na ambalo ndio jibu sahihi. Una madini, peleka sokoni. Na kuna kakipengele nasikia bado mnauliza eti lete namba ya leseni. Hakuna cha namba ya leseni, leseni ni kufika sokoni. Haya ndio yametuchelewesha. Haya ndio yametuchelewesha. Madini haya Kenya hawaulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Kenya uulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Rwanda uulizwi leseni. Ukitorosha ukapeleka Uganda uulizwi leseni. Sisi kwenye masoko yetu ya ndani, eti mtu amekomaa, lete namba ya leseni. Haiwezekani. Nimefikisha madini haya hapa, wewe nipe namba, hata kama ni ya registration nimeingiza sokoni. Na kama kuna madini mtu anayo amekosa mnunuzi, pale sokoni kuwe na document ya mtu ya kuthibitisha kwamba haya madini ni halali, aende akayatunze mahali anapojua, na kesho tukiyahitaji tuyaone. Hizi ni sheria kwa ajili yetu. Ndio maana kuna sheria, ndio maana kuna kanuni. Mahali ambapo kuna ukimya kwenye sheria kuna kanuni. Arusha wewe. Kwa hiyo afisa madini yuko hapa ananisikia, mwenyekiti wa tume yuko hapa ananisikia. Wekeni utaratibu mzuri. Kama kuna mtu anakuja na madini, mpeni namba yake. Imetokea kuuza kwa bahati mbaya, aandike naomba kuondoka na madini yangu, mpeni na document. Akikamatwa huko aonyeshe hiyo document.
Hivi umesikia kuhusiana na ofa kutoka Don Technologies Limited? Kama bado, acha nikwambie, msimu huu sasa wanatoa ofa maalum kwa wanachuo wote nchi nzima. Ukifika katika maduka ya Don Technologies utajipatia laptop, desktop, printer, photocopy machine, CCTV camera na vifaa vyote vya kompyuta. Na hivi sasa kwa shilingi 200,000 tu unajipatia laptop safi kabisa yenye warranty. Njoo sasa katika maduka yetu ya Don Technologies Limited ujipatie vifaa vyote hivyo kwa gharama nafuu kabisa. Tunapatikana Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Uhuru, Dodoma jengo la CCT CRDB Chamwino, ghorofa ya 3, Songea mtaa wa Serengeti karibu na NBC. Kwa mawasiliano zaidi piga simu 0657 199181 au 0767 154615 na 0658 530824. Na vifaa vyetu vyote vina waranti. Achana na kununua vitu vya kuungaunga. Njoo sasa Don Technologies Limited.